Makamanda wa vikosi vya ulinzi na usalama, habari zenu familia. Natumaini mko poa, mmekula mmeshiba kwa ajili ya kutekeleza majukumu yenu. Sasa hapa mnaongea na Kamanda Captain Sayos kutoka New World Revolution, mwana usalama wa taifa wa kujitegemea. Sasa nina habari ya moto kidogo. Najua katika utafiti wangu uliofanya wa kufuatilia fikra za wananchi, nimegundua kwamba Oktoba 29 watu watakaoingia barabarani ni milioni 20. Na nitawaeleza watu wanatokea wapi mjue kwamba mimi niko makini na masuala ya kitaifa, hususani usalama. Tumeelewana na familia. Watu milioni 10 wanatokea Chadema. No reform, no election, kama mnavyoelewa. Kama mnakumbuka mpiganaji wa Chadema John Heche, kabla hawajafungiwa mikutano yao, alishaomba sahihi za watu milioni 10 ili wakizi vigezo vya kufungua shtaka Umoja wa Mataifa dhidi ya utawala wa Samia na watendaji wake. Zile sahihi milioni 10 zishapatikana na shauri lishafunguliwa, na hivi tunavyoongea mimi na nyinyi limeshapangiwa majaji wa kusikiliza wako 8. Sawa, na muda wowote hati ya kukamatwa Samia, Wambura na watu wengine waliotuhumiwa humo itatolewa. Tumeelewana familia. Kwa watu milioni 10 wanatokea Chadema. Watu milioni 3 wanatokea makanisa Ufufuo na Uzima kwa Gwajiboi. Tumeelewana. Watu milioni 5 ni wale mliowaona wamebanana kwa mwendo kasi wale. Wakawa wanasema hatumtaki, hatumtaki wale kwa mwendo kasi. Nafikiri mmeona mtandaoni ile mwendo kasi limebeba watu paka juu ile, wale wananchi waliokuwa mle ndani wale. Wale wako milioni 5. Alafu kuna majenzi walala nje wako milioni 2. Tumeelewana familia. Kwa hesabu ya milioni 20 imefanya nini? Imetimia. Sasa wewe askari, kamanda, kama una hofu ya Mungu, unapenda haki, jitokeze hadharani waunge mkono wananchi. Kama hauna hofu ya Mungu, upendi haki, kausha kama hivyo ilivyo ulivyoamua kukausha. Tumeelewana. Nikajaribu kutafuta maoni kwa wadau juu ya wale askari kitoweo wale. Wadau wakaniambia kwamba wale askari hawafai kwa supu, wanafaa kwa nyama choma. Yaani siku itakuwa ni siku ngumu sana familia. Na naamini kwamba nyinyi makamanda wengi huko hamna familia, hamna ndugu huko mitaani. Laiti mngekuwa mna ndugu, mna familia, hoja za wananchi mngezisikiliza, na wao viongozi hao mafisadi msingewaelewa. Lakini kwa sababu nyinyi hamna familia, ndio maana mko upande wa viongozi mafisadi na mnajitokeza hadharani kutisha wananchi. Lakini siku hiyo kutoka kuna watu milioni 20, taarifa inawapa. Si tumeelewana? Ushauri wangu wa mwisho kwa Samia na Wambura, ili waumalize mwendo salama, wajiuzuru hizo nafasi zao, watafute nchi ya kwenda kuishi, nchi isiyojulikana, waende wakaishi huko, ili wamalize mwendo salama, sababu hatima yao juu ya nchi sio nzuri. Na mimi roho itaniuma sana nikiona wanazalilishwa. Yaani ni bora wakubaliane na mimi, sawa, waondoke hii nchi ili wakaishi kwa amani huko pasipojulikana. Narudia kusema roho itaniuma nikiona wanazalilishwa katika hii nchi. Sisi tumeelewana familia. Ya kwangu ndo hayo kwa muda huu.